Miji mikubwa. Nasemaje? Tunatakiwa tuombee ujenzi wa barabara katika mikoa ambayo ilikuwa haijasahaulika kabisa. Katavi, Ruvuma, Mtwara, Lindi. Siku hizi nadhani huku kumeanza kuchangamka, Kigoma, Tabora. Tuombee nini? Barabara. Haya, tunatakiwa tuombee viwanda vianzishwe kwa kasi kubwa, na nyie muwe viongozi katika kuanzisha nini? Viwanda. Haya, tunatakiwa tuinue kuanzisha mashamba makubwa. Haya, tunatakiwa tuombee kuanzisha shule za ufundi. Sasa kila anayeanzisha chuo siku hizi anaanzisha chuo kikuu. Tuanzishe shule za nini? Za ufundi. Haya, tunatakiwa tuombee lile bomba la mafuta na waanze kuchimba mafuta. Sasa hivi vitu ndio tunatakiwa tuanze kuinua ili taifa lichipuke sasa, lionekane kweli Mungu yupo. Nasemaje? Halafu ndio tuwe nani? Sasa nafsi ya kanisa na taifa ni kitu kimoja. Ni sawa sio sawa jamani? Kwa sababu wote tumewekwa wapi? Kwenye agano jipya. Si mnafunguka jamani? Haya, mimi nashukuru kama umeelewa. Sasa lakini mkononi mwako sasa nataka ushike sadaka ya shukrani, ili hata wewe unaihama kituo ujue ni vitu gani tunabaki tunaombea. Sawa? Yaani Mungu akuwezeshe kila lango leo mpaka lango la 28 wewe unakuja na sadaka ya nini? Ya shukrani. Mungu ametutendea mambo ya ajabu. Hata wale tuliokuwa tunawaheshimu duniani hawajawahi kufunuliwa hayo. Hawajawahi. Mnakubali eh? Haya. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili. Njoo, leta leta, Mungu anashukuru. Baba, nakutukuza na kubariki. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeendelea kunitendea. Tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Hakuna kama wewe. Asante kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umeyatenda. Ubarikiwe ni Bwana. Matendo yako ni makuu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki. Haya, mnaopenda muwe tunu, muwe tunu, muwe tunu, muwe tunu mnaopenda eh? Naomba muziki.
Wewe ni Baba, umekuja mwenyewe, kizazi chako upo mwenyewe. Kuja mwenyewe, kizazi chako upo mwenyewe. Wewe ni Baba, nafsi ya kwanza, kizazi chako upo mwenyewe. Nafsi ya kwanza. Wewe ni Baba, nafsi ya kwanza, kizazi chako upo mwenyewe. Ni Baba, umekuja mauti na nguvu ya kaburi havipo tena, umaiti nao umeufuta milele. Ni Baba, nafsi ya kwanza umetupa nuru moja halisi ya kuwa tunu sisi uzao wako, maana uko mwenyewe.
Nitafanya kazi saba mara kadhaa ili na nyie muwe kama mimi. Sawa? Sasa hiyo mara kadhaa sitaisema, ila mliosoma psychology mnajua ni mara ngapi. Sasa kama hamtabadilika mtajua sasa sijui ni kitu gani. Nataka mpaka mshukuru kama mimi ninavyoshukuru. Nataka Kisileu afundishe kama mimi ninavyofundisha. Kwa sababu Kisileu nakupenda sana. Ndio lazima ulijue. Lazima ulijue. Anajua vitu nilivyofanya kwake, anavijua. Siwezi kuvisema.
Anavijua. Siwezi kutaja hapa. Maana nikitaja hapo nitakuwa nimejivuna. Mimi siruhusi kujivuna. Sasa hata mimi nimepewa na nani? Na Mungu. Sasa nataka afundishe kama mimi ninavyofundisha. Kwa hiyo inatakiwa nisimlaumu mpaka nimuonyeshe. Sawa eh? Sitakiwi kumlaumu bila kufanyaje? Bila kumuonyesha. Sasa nitafanya mara kadhaa. Nikiona amefanya tofauti nitajua sasa ni yeye mwenyewe. Ila kwa sasa sitamlaumu. Haya, sasa tunainua taifa. Nataka kila mmoja ashukuru kwa kuwa amepata kibali cha kuinua taifa, taifa ambalo ni takatifu, taifa ambalo ni urithi wa Mungu. Sawa jamani eh? Na nimekuonyesha mambo ambayo sasa hivi tunatakiwa kuyainua, ambayo mataifa mengine wanachukia. Labda niwaambie kitu ambacho naweza mkawa hamjui. Wakoloni wote, nenda kawaulize, walilijua hili taifa kwamba ni la nani? La Mungu. Walijua. Na naweza nikakueleza mataifa yaliyochukua udongo hapa baada ya uhuru wakapeleka kwao, ila saa hizi sitaki kutamka. Lakini mataifa mengi yalichukua nini? Udongo wakapeleka, kwa sababu walijua. Hata kitendo cha kina Dr. Livingstone kuja miaka 1860 na walijua kabisa hapa ndipo Mungu atakapofanya nini, atakapotokea. Walijua. Hata wale kina Dr. Leakey waliokuja wakaenda kule Ngorongoro chini kule kuanza kuchimba mifupa ya wanyama wa zamani, walikuja wakijua kwamba kuna kitu cha ziada wapi hapa. Hata ukienda kuwauliza Wajerumani walio set aside zile national park zote, kila mahali walipoweka national park watakwambia siri iliyokuwa pale. Sio tu kwamba waliweka kwa kuwa wanyama wapo, hapana, walikuwa na sababu nyingine za ziada ambazo sio lazima kwamba walizielezea. Kwa hiyo sasa sisi, kwa sababu Mungu ametufunulia, hebu tuifanye hii kazi kwa upendo, tukijua kwamba ni faida yetu pia. Sawa jamani eh? Kabisa. Mnasemaje? Ukienda NASA, unajua NASA? Eh? Si unajua NASA? Utawakuta Watanzania. NASA kabisa unayoijua ni ya nani? Eh? Eh? Ni Watanzania? Kwa nini? Kwa nini? Why? Hamjui? Yaani nafundisha kila siku hamtaki kunijibu. Haya, nyamazeni na mimi nanyamaza. Hamjui? Eh? Kabisa. Haya. Naamua kuminya tu. Sasa tunaombea taifa. Tukiwa wapi?
Kwenye kiti cha Agano Jipya.
Kabisa. Ukiliombea taifa hili usipokuwa pale, majibu hayatokei. Kwa sababu dua ni nyingi sana za wanajimu kinyume. Wivu ni mwingi sana. Kwa hiyo unatakiwa uombe ukiwa juu mno, ambapo mnajimu hawezi kufika. Sasa mimi nitaonyesha mfano kwa upendo kabisa. Alafu nitakuwa nakuja nakaa na wasikiliza. Nitakuwa nasema fulani panda nisikie. Sawa? Haya. Kila mmoja mshukuru Mungu kupata hii nafasi. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua Bwana. Tunastahili kuabudiwa wako na wewe kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ya ajabu yanatisha. Asante kwa kibali ambacho umetupa kuliinua taifa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia, maana ni Mungu unayetisha. Asubuhi ya leo tunakubariki kwa kibali ambacho umetupa kuinua taifa hili ambalo umelichagua wewe mwenyewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Tunakushukuru kwa kibali hiki, tunakushangilia Mungu mzuri ambaye umetupa hiki kibali kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya taifa la Gosheni, mahali ambapo kuna nuru.
Vyako